Solar eclipse, kupata kwa jua. Kupata kwa jua ni nini? Haya ni matukio yanayohusu hasa katika masuala ya astronomy, ni masuala ya anga na unajimu wa anga. Leo tunazungumzia kuhusiana na kupatwa kwa jua. Maana kuna lunar eclipse na solar eclipse. Kwa hiyo lunar eclipse kupatwa kwa mwezi, lakini solar eclipse kupatwa kwa jua. Kupatwa kwa jua inachukuaje au inakuwaje mpaka tunasema hapa jua linakuwa linapatwa? Kwa kawaida jua linakuwa na mzunguko wake, mwezi unakuwa na mzunguko wake na dunia inakuwa na mzunguko wake. Lakini jua linategemea hasa kuakisi mwanga kwenda kwenye dunia. Yaani linamulika dunia, yani jua linamulika dunia, ndio lenyewe linavyojivinjari kumulika dunia jua. Lakini inafika kipindi jua linazibwa lisimulike duniani katika mojawapo ya mizunguko ya mwezi linaingilia jua mwezi unakuwa katikati. Kwa hiyo maana hiyo dunia inakuwa kwenye giza fulani. Ina maana huu mwanga ambaye jua unategemea kuimulika dunia au kumulika solar system inakuwa halimuliki, linakuwa linazuiwa na mwezi. Maana yake hapo kama jua linategemea kumulika mwanga wake kutoka kwenye solar system au linategemea kumulika mwanga wake kutoka kwenye sayari mbalimbali especially kama dunia, lakini mwezi unatokea unakuwa katikati ya jua na dunia, maana kwa maana hiyo dunia inakuwa haipati mwanga kutoka kwenye jua. Maana yake hapo tunasema jua limepatwa, halijidai tena kumulika mwanga wake tena kwenda kwenye dunia. Maana yake inatokea pale mwezi unakuwa katikati ya jua na dunia, tunasema jua limepatwa kwa sababu jua linakuwa halifikishi tena mwanga wake kwenda duniani. Kwa maana hiyo linakuwa linapatwa rasmi, na huaga inakuwa kuna miale fulani inakuwa katika dunia, kuna giza fulani inakuwa inatokea, na lakini hiyo mahali hapo inapofanyika mwezi unapokuwa katikati ya jua na dunia unatokea sio muda mrefu sana, linakaa kiasi fulani, baadaye zinakuwa zinaachiana, mizunguko mingine inaelekea. Na hii inatokea mara pale mizunguko ya vitu hivi vitatu inapoingiliana. Nikumbushe tu mtazamaji wa Asham TZ, kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama kengele wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziposti.